Andika maombi ndio tuweze kuomba. Maombi ndio zawadi yangu natakiwa kuipeleka kwa Mungu inayoambatana na upendo. Siwezi kwenda kueleza Mungu, kwenda kumuomba anipe gari, sio anipe nyumba, wakati moyo wangu haujabeba mapenzi kwake. Ni kumtumia Mungu. Na hiyo ndio kazi ambayo watu wengi tuliookoka tunayo. Tunamtumia Mungu eti kwa sababu ukienda tu kwa Mungu, sio anaomba mpelekeni, sio mpeleke kanisani akaombewe. Haifanyiki hivyo. Kwanza mapenzi yangu mbele zake Mungu ndiyo yanaweza akafungua nini? Mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yangu yawe yameambatana na mapenzi yangu kwake. Yakiambatana na mapenzi yangu kwake, maombi yangu yataenda mbele zake kama harufu ya manukato. Maombi yangu yataenda mbele zake kama harufu ya manukato. Andika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, utasoma mwenyewe. Nimeepuka kusoma mistari ili niweze kukamilisha hili, tuombe. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako nyumbani. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 anazungumza habari ya hiyo maombi kwenda mbele za Mungu kama harufu ya manukato. Kwa hiyo kuna watu ambayo zawadi hiyo wanaompelekea Mungu iliyojaa mapenzi, amefunga kila kitu, anasema anampenda Mungu, lakini ndani ya moyo wake hakujakaa sawa sawa, sadaka ile inabaki nyuma, ya maombi inabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, utoa ibada, sorry, ibada. Ibada. Ibada yangu ninavyoipeleka mbele za Mungu. Ibada yangu ninavyoipeleka mbele za Mungu sio kwa maneno tu ya kinywa, bali kwa hisia zangu na moyo wangu. Hisia zangu, moyo wangu na nia ya moyo wangu ziwe zimemwishia yeye, kwa sababu ili ibada yangu iweze kukubalika na Mungu lazima anifeel na mimi nimfeel. Yaani nisikie uwepo wake na yeye ausikie uwepo wangu. Kuwepo ndani ya ibada na kuimba na kuabudu haina maana kwamba amefeel uwepo wangu. Feelings, tunapozungumzia habari ya feelings tunazungumzia habari za hisia. Ahisi uwepo wangu na mimi nihisi uwepo wake. Tuko kwenye ibada, tuko watu 50, tuko 20, tuko 30. Mimi Helena nataka nihisi uwepo wake Mungu kwangu. Sitakiwi kuona changamko la watu. Kama hao watu wamepokea, hisia zao zimepokea, zimefeel Mungu, mimi nataka na mimi nimfeel Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya ibada, ibada ni hisia zangu ziwe zimegusana na hisia zake. Ninavyojisikia mimi ndani yangu juu yake, na yeye ajisikie hivyo juu yangu. Hapo ndipo panakuja kuumbika ibada katika roho na kweli. Hao ambaye Yesu alisema baba yake anawatafuta. Andika Matendo sura ya 13, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Matendo 13 mstari wa 2, na andika Ayubu 15 mstari wa 4. Matendo 13 mstari wa 2, Ayubu 15 mstari wa 4. Ibada ni zawadi ya pili unayompelekea Mungu ambaye ni muumba wangu, kuonyesha mapenzi yangu na yeye. Namba 3, utoaji wangu. Utoaji wangu mbele zake lazima uambatane na mapenzi tele. Utoaji wangu usipoambatana na mapenzi, naweza nikaweka sumu ndani yake. Kwa nini naweza kuweka sumu? Naweza nikamtolea sadaka iliyo batili. But sadaka iliyo batili ni zawadi iliyowekwa sumu ndani yake inayopelekewa mtu ili akienda kula atakufa. Sasa tunapeleka sadaka za namna hiyo na hazipokelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ambazo hazijabeba haki ya Mungu ndani yake. Kwa mfano, mimi katika fedha niliyopewa ama niliyopokea, nimefanya kazi. Mathalan, nimefanya kazi. Baada ya kufanya kazi nimepokea mshahara wangu. Ama nina nyumba nimepangisha, nimepokea kodi. Ama nina biashara nimefanya, nimeuza mali, nimepokea. Vyovyote nimepewa na mtu amenizawadia. Vyovyote kwa jinsi yoyote niliyopata ile pesa. Ile pesa, kitu cha kwanza kinachotakiwa kutolewa kwenye ile pesa ni fungu lake Mungu. Fungu lake linaitwa nini? Fungu la 10. Ile pesa kama haijatolewa fungu la 10, alafu mimi nikaendelea kuitumia, alafu nikaja nikatoa pale sadaka nikapeleka madhabahuni, ni sadaka iliyo batili. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ni sadaka iliyo nini? Batili. Na hizo ni sadaka nyingi ambazo zinakujaga kwenye madhabahu ya Mungu hazipokelewi. Ni sadaka ambazo zimebeba sumu, zimewekwa sumu ndani, zimebeba mauaji ndani yake. Kwa Kwa sababu ni sadaka isiyotimiza kanuni ya Mungu ya utoaji, na kwa sababu hiyo ni kiwete, ni batili. Kwa hiyo chochote unachokipata, mtu amekupa 5,000 kanywe soda, mtu amekupa 1,000 kanywe soda, katoa ile 100 yake weka pembeni, alafu ile mia, nini ni shilingi 90 ndio niifanyie mahesabu. Nikitaka kuleta madhabahuni niilete, nikitaka kuleta senti 50 sio nini ndio niilete. Kinyume na hapo, hiyo pesa kaa nayo, maana hata haipokelewi. Ni afadhali ule tu wewe mwenyewe ujulikane wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya Mungu na mtu lazima sisi kama tuliokoka tuelewe. Kwa hiyo hiyo ni zawadi kwamba udhihirisho, kutoa sio kumpenda Mungu, kutoa sio, unaweza kutoa kwa sababu unampenda Mungu umtolee, lakini sio kila mtu unayemsaidia una mapenzi naye. Sio kila mtu unayemsaidia una mapenzi naye. Kila mtu unayemsaidia unaweza kuwa unampenda tu kwa sababu umemhurumia, kwa sababu umemwona anateseka ndio ukampa. Haina maana kwamba una mapenzi naye. Lakini utoaji wa Mungu unabeba mapenzi ndani yake. Lazima utoaji huo uanzie ndani ya hisia. Hisia zinazungumza nini? Hisia zinazungumza kumcha Bwana. Hisia zinazungumza kumcha Bwana kwa jinsi gani? Kwa sababu ya kicho chake kimekaa ndani yangu. Kicho chake kinapokaa ndani yangu sitamzuilia Mungu chochote. Na kwenye kanuni zake nitakaa, kwa sababu naishi kwenye nini? Maonyo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama uko hapa na ulifanya hayo, basi na tutatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana rehema zake bado zipo. Ndio maana nilisema jamani, tuna njia nyingi na mambo mengi ambayo bado tunakamatika na hatia ambazo hatuzijui. Kwamba kuna wakati mtu alinipa tu 5,000 nikapotezea, alivyosema mtumishi wa Mungu, nikapotezea. Na ndivyo, sio kwamba nilipotezea kupotezea, ulipewa alafu kisha ukasahau. Ikapita ile wanasema kwamba ikapita juu kwa juu. Yaani ilitoka hapo ikaingia kwenye mkono wangu, ikatoka hapa sasa hiyo ikapata kazi ya kufanya na ikaenda, na sijatoa fungu la Mungu. Ama hapo hapo nikasema hii ndio natoa, naenda kutoa sadaka. Haikubaliki hata kama umepeleka kwenye madhabahu ya Mungu, kwa sababu kuna sehemu yake ya kanuni fulani kwenye hela hiyo haijatolewa. Kwa hiyo haiwezi kuhesabika mbele zake Mungu mpaka ile kanuni. Mungu ana principles na principles zake haziruki. Huwezi kusema ni kwamba huyu ameingia darasa, ametoka darasa la kwanza tutampeleka darasa la nne. Kuna kanuni, ukitoka darasa la kwanza lazima uingie la pili, na ukitoka la pili uende la tatu. Kwa hiyo kanuni za Mungu ndivyo zinavyokwenda, na kwa jinsi hiyo ndivyo inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Isaya, nilishasema hiyo eh? Isaya 1:13. Ah, sijasema hiyo, tuandike. Andika Isaya 1:13. Kutokupeleka matoleo yaliyo batili mbele zake Mungu. Kutokupeleka matoleo batili yaliyo mbele zake, kupeleka mbele zake Mungu. Hakikisha, ndio ile kuna siku niliwafundisha kanisani nikasema una uwezo mzuri sana wa kutengeneza mazingira yako, kama ni biashara unafanya, hata kama ni pesa unapewa sio na mume wako, ama unafanya biashara, una kazi, ni mwisho wa mwezi umepokea, unapewa na mzazi, umepewa pocket money na nini, pangilia. Hata kama ni sadaka zako pangilia. Jua, yani hapo ndio vile tunasema kichwa kikikaa ndani ya mtu ni kifo cha mwili, kwamba ufahamu wa kiungu unaumbika ndani ya mtu. Hii ya kupitisha juu kwa juu haitakuwepo, utakuwa makini. Na Roho Mungu anakuwa kazini na kukumbusha, na akikukumbusha unakuwa na umakini. Weka pesa yako, sema hata kama ni 10,000 ndio mimi napata kwa mwezi mzima, katika 10,000 hii nina Jumapili 4, basi nitatoa 1,000 moja kwenye sadaka, ama nitatoa 500 500, yaani natoa mfano, nitatoa 500 500 na uiweke pembeni basi, maana kama hujui utapata lini tena. Lakini katika 10,000 hiyo, 1000 yake hii Mungu, hii nini yake, fungu lake la 10 nishalitoa. Kwa hiyo hii nyingine nina haki na uhalali sasa ya kutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nimeshatengeneza ile mazingira yangu na Mungu yamekaa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi hii ni milioni 1 nimepata, nimetengeneza mazingira yangu na Mungu amekaa vizuri, na zimebaki hapa 800,000. Hii hata nikienda kula kuku kila siku ni haki yangu na Mungu hataniuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kanuni yake akinitafuta nimenena nini? Nina vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kutokukaa, kutokutimiza haya ni makosa na ni kupeleka sadaka iliyo batili. Hata ukazifungia kwenye kabati, unachomoa tu ni Jumapili naenda kanisani, natoa 10,000, hujaitolea fungu la 10, ni batili. Hata kama unaficha mwizi asiibe, ni batili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yake yanaweza kaja kuwa mabaya. Neema Mungu itoshe, ni vile sina muda wa kuelezea zaidi. Lakini namba 4, zawadi gani unampelekea huyo unayesema unampenda kudhihirisha na kuthibitisha mapenzi yako kwake? Ni kuishi maisha yaliyo matakatifu. Kuishi maisha yaliyo matakatifu. Kuishi maisha yaliyo matakatifu. Andika Warumi 8:8. Warumi 8:8.
Warumi 8:8. Andika Warumi 12:1. Itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu iliyo takatifu. Warumi 8:1. 12, sorry, 1 na 2. Andika Warumi 14 mstari wa 18. Mpendeze Mungu. Umpendeze Bwana kwa kuyaishi maisha matakatifu. Hiyo ni zawadi ambaye Mungu anaitafuta kwa watakatifu wake, kwa watu waliookoka. Anatafuta aone maisha yetu yakiwa yanampendeza yeye na yakiwa yanamwakisi yeye, kwa sababu ya aibu anayoipata kupitia maisha ambayo tunayoyaishi sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tano, kutenda wema kwa watu. Hili nalo linahesabika. Kutenda wema kwa watu. Kutenda wema kwa watu ni zawadi ambayo unapotenda wema kwa mtu mwingine ni zawadi umempa Mungu. Unakuwa umefanya nini? Umemkopesha. Ni zawadi umempa Mungu. Hata nini? Yakobo anasema 4:17, ajuaye kutenda mema na asipotenda kwake ni dhambi. Kwa hiyo kutenda mema Mungu anatambua na anashika na anaheshimu sana hilo, kwa sababu inatokana na kicho cha Mungu ndani yako. Ndio uweze kutenda mema kwa mtu kama humchi Bwana. Ndio maana ndani ya makanisa unaona tunanyofoana, kwa sababu hakuna kicho, hatumchi Mungu. Kwa maana hiyo tumebaki sisi wenyewe kwa wenyewe, hatujijui sisi ni wakina nani. Huyu ni simba, akimkuta swala anamtafuna huyu, akikuta huyu anamtafuna huyu. Yaani tumekuwa tunatafuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kutenda mema ama kutenda wema kwa watu ni kanuni ya Mungu ambayo ni zawadi unaokuwa umempelekea na ni kumcha Mungu, kwa sababu ameagiza. Andika Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Ya sita na ya mwisho ni kuangalia wajane na yatima. Hiyo ni zawadi. Anayefanya hayo humpa Mungu zawadi. Na kama kuna taji inayoweza kumng'aria mtu kule mbinguni ni kuangalia watu hawa wajane, yatima na wasiojiweza, watu ambao hawawezi, hawana, alafu wewe ukasimama kwa ajili yao. Hiyo ni injili nzuri sana ambayo inabeba thawabu kubwa sana na inang'arisha taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andika Kumbukumbu la Torati 10:18, Kumbukumbu la Torati 10:18, Kumbukumbu la Torati 10:18, Kumbukumbu la Torati 10:18 na Yakobo 1:27. Yakobo 1:27. Bwana Yesu asifiwe. Nimekimbia sana lakini nilitaka nimalize hiki kipengele ili tuweze kuomba, tusiondoke bila kuomba. Kwa maana hiyo, katika eneo mahali tulikofika tutakuwa na mambo machache ambayo tutakwenda kuomba, na yale ambayo Bwana amesema niseme nitasema, lakini haya ambayo Bwana amesema na sisi leo ni mambo ambayo tunatakiwa tuweze kuyafanyia kazi, na mimi nitaongoza. Maombi yangu yatachukua dakika kama moja ama mbili tu, lakini ninachotaka, nataka moyo wako ndio nautaka, ili moyo wako uweke wazi kwake Bwana, ili afanye kwa dakika hiyo moja, afanye kitu. Hakuna Bwana ulichosafi Bwana. Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele yote.
Hatukufahamu ni kwa kiwango gani shetani ameharibu nafsi zetu, hata uliposema nasi leo Bwana, malighafi kicho iliibiwa ndani yetu. Na ndiyo maana kwa jitihada zote tulizofanya, kila tukijaribu na tukiweka ahadi za kukupendeza wewe, tumekuwa tukianguka. Kila tukijaribu kusogea mbele zako, tutakaa kwa kitambo, alafu tunakimbia. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninasihi neema yako ikatoshe kwetu siku ya leo. Neema yako ikaambatane na rehema zako Bwana, katika yale ambayo Bwana yameonekana kwetu hata kuzuia nguvu yako ya utendaji isitende kazi ndani yetu, hata kicho chako kisikae ndani yetu, hata tuweze kukucha wewe Bwana. Ninaomba Bwana ukaturehemu, na zaidi ya yote Bwana ukatuondolee. Kwa utukufu wako Bwana, twasogea mbele zako Bwana, wewe uliye Mungu wetu na Baba yetu. Sisi hatujui na hatuwezi wala hatuna jinsi ya kuweza kurejesha thamani hiyo iliyoibiwa ndani yetu, dhamana hiyo iliyoibiwa ndani yetu, malighafi hiyo iliyoibiwa ndani yetu, lakini wewe unaweza. Na kwa sababu unaweza, twaja mbele zako siku ya leo. Tunatamani kuona siku ya leo Bwana ukiturejeshea tena, ukitusimamia tena, ukituwezesha tena, ukitufungulia mlango huo tena, ili tunapotoka mahali hapa Bwana tutoke tukiwa tofauti na tulivyoingia, na iwe ni tofauti ya kudumu, maana ukombozi wako ukapite katika kicho chako hata kuweza kuweka ule ukuu na uweza na mamlaka yako kudumu ndani yetu. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako tunapokwenda kufanya maombi haya sasa. Twajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, nikiomba neema yako ikatoshe kwetu. Fungua mikono yako kwa ajili yetu Bwana, ili katika yale ambayo tuliokaa nayo makosa, Bwana ukaturehemu na pia ukapate kutukumbatia tena kwa upya, katika jina lako Kristo Yesu. Roho Mtakatifu kahusike katika operation hii na katika ibada hii, ili kwa uweza wake Mungu Baba tukafikirie ile nafasi ambayo Bwana alikuwa ametuwekea na kutustahilisha. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ni katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Weka mkono wako kifuani, fuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi Bwana, kwa rehema zako, kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, nimekuja mbele zako, mimi niliye mjoli wako, mtoto wako uliyeninunua kwa damu yako ya thamani, mimi ambaye sikustahili ukanistahilisha. Niko mbele zako, ninakusihi chochote kile ambacho kimeibiwa ndani yangu hata kusababisha mimi kuishi maisha ya kutokupendeza wewe, leo hii Bwana niko mbele zako, ninakusihi ukanisaidie urejesho huo. Bwana Yesu, ninakusihi ukanisaidie, ukanipe neema ya kukaa tena mbele zako katika mapenzi yako. Lakini kicho chako kimeibiwa ndani yangu na nimeshindwa kufanya hivi, lakini ninakusihi siku ya leo, saa hii, mbele ya madhabahu yako iliyo takatifu, ninaomba Bwana ukanirehemu katika ukaidi, katika ujeuri, katika sababisho nililosababisha mimi hata kicho chako kikaondolewa ndani yangu. Ninaomba Bwana ukasafishe na kutakasa nafsi yangu, ili kicho chako ukakiruhusu kikaingie ndani yangu, niweze kukucha wewe uliye Mungu wangu, na nikae kwenye kweli yako. Moyo wangu ukatembee katika njia zako, nikaishi katika amri zako, nikaishi katika sheria zako, nikachukie uovu. Hekima yako, ufahamu wako na maarifa yako yakakae ndani yangu, nikapate kuishi zaidi na kuishi katika uimara katika maisha yangu na katika tumaini la maisha yangu. Bwana Yesu, nipe neema ya kuishi maonyo. Katika maonyo yako unayonionya, fungua ufahamu wangu niweze kuelewa unaponionya, ili niweze kuishi kwa maonyo yako. Bwana Yesu, Niko mbele zako, ninaomba ukanipe neema ya kukutana na utajiri wako uliobeba heshima, ulio ndani ya kicho chako, kwa uweza wako ukanifikie. Bwana Yesu, nyakati za kuishi kwangu nikaishi katika utele. Bwana Yesu, katika hekima yako na maarifa yaliyojaa yakajae ndani yangu. Bwana Yesu, ninaomba ukaribu ukaumbike kati yangu mimi na wewe wa kukusogelea, ili nikapate kuhisi feelings zako na wewe Bwana ukapate kuhisi feelings zangu, ili nafsi yangu ikajae ndani yako na nafsi yako ikajae ndani yangu, nikakupende wewe katika mapenzi yaliyo kweli, yaliyobeba zawadi inayoambatana na mapenzi hayo. Maombi yangu yakafanyike harufu nzuri mbele yako, ibada yangu ikawa ya kukutana nawe katika nafsi yangu na nafsi yako iliyounganika. Utoaji wangu Bwana Yesu nisamehe. Mara nyingi nimekutolea matoleo yaliyo batili, nilikutolea matoleo yaliyo kilema, nilikutolea matoleo ambayo yalikuwa hayajakamilika kwa sababu yalibeba upungufu. Sikuwa nimetimiza kanuni yako ya fungu lako la 10 katika sadaka hiyo niliyokuwa nakutolea. Natubu dhambi hiyo leo, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, naomba kuanzia leo sadaka zangu nitakazozitoa zisibebe hatia, maana Bwana umenifutia hatia yangu leo. Kila hatia iliyosimama mbele yako kuhusu utoaji wangu, Bwana Yesu, naomba ukanifutie ninapoungama dhambi hiyo. Hatia yoyote inayosimama mbele yako na kusomeka mbele yako kuwa makosa, Bwana nisamehe, nisamehe, nirehemu na ukanifutie. Bwana Yesu, maisha yangu yaishi mbele zako kwa utakatifu. Maisha yangu yaishi mbele zako kwa kukuishia wewe, kwa kukupendeza wewe. Kila nitakalofanya likakupendeze wewe. Maisha yangu Bwana yakatende wema, kila nitakapotenda nihesabike katika wema. Roho Mtakatifu nisaidie kusimama katika hayo. Bwana Yesu, nijalie neema ya kuwakumbuka wajane, yatima na wasiojiweza. Bwana Yesu, sadaka yangu ikazungumze mbele yako, nitakayokuwa natoa kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane na wasiojiweza, maana Bwana hizo zitakuwa ni zawadi zangu mbele zako zisizobeba ukilema wala ubatili. Bwana Yesu, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunirejesha tena, na kwa uweza wako najiweka wakfu mikononi mwako, nikiomba Bwana kwa neema yako ukanijalie neema ya kuanza upya katika kuishi kwenye kicho chako, na kicho chako Bwana kikatawale na kumiliki ndani yangu katika kibao cha moyo wangu. Kila nitakalotenda likapate kibali kwako. Kwa utukufu wako najiweka wakfu mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Ni kwa neema yako nimeomba haya nikiamini kwamba Bwana umetenda. Kwa utukufu wako, katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, na tuseme amen, tukimshukuru Mungu kwa maneno.